Kuna wengine huwa wanafikiri kama kunakuwa na kichomi hivi. Hiyo inaweza kuwa dalili ya mtu kujigundua kama ana fatty liver.
Ndo kama nilivyosema ya kwamba dalili ya mafuta kukaa kwenye ini ni dalili ambazo haziwezi kuwa za moja kwa moja kueleza ya kwamba una mafuta kwenye ini. Lakini maumivu ya kudumu ya upande mmoja katika tumbo lako, upande wa kulia juu, chini ya mbavu, dalili hizo zikidumu kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi, ufahamu ya kwamba yaweza kuwa una fatty liver. Lakini inategemea pia na ukubwa wa mlundikano wa mafuta. Kama umekithiri sana, ini linaweza kuonekana ni kubwa, unaweza ukalishika chini ya mbavu mkono wa kulia. Na hali hiyo huwa inaweza kusababisha vichomi, hasa unashindwa kulalia upande ambapo ini limeathirika.
Kwa hiyo ina maana linaweza likawa kubwa kiasi kwamba hata ukishika unahisi kama umeshika mpira pembe chini ya mbavu.
Ini linapokuwa limejaa mafuta na mlundikano kama umekithiri hasa kwa wanywaji pombe, na inategemea pia umefikia stage gani ya athari ya yale mafuta yaliyorundikana kwenye ini. Kwa hiyo madhara yake yanaweza yakatokea kwamba wewe unaposhika upande wa kulia chini ya mbavu, unaweza ukashika kuna kitu, na hicho kitu kinaweza ikawa kinauma au kinaweza ikawa hakiumi. Lakini pia unapolalia upande wa kulia, unakuwa unasikia kabisa ya kwamba hauko vizuri zaidi, unakuwa unasikia maumivu si sawa na ukilalia upande wa kushoto. Hizo ni dalili mojawapo ya kwamba mtu yaweza kuwa ana shida kwenye ini. Kwa hiyo ni kutafuta tu kwamba nini hasa ambacho kinaendelea kwenye ini.